Naam, audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Pita pita madam.
Pili, tunamwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliyefanya juhudi kubwa na bidii kubwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo hii mimi na wewe na wengi na wachache pia tukawa ni wenye kujiunga katika dini hii nzuri, dini ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, tunawakaribisha tena katika programu yetu ya Dawa Mitaani. Leo tukiwa katika sehemu za Njenga, Mukuru kwa Njenga. Na Mukuru kwa Njenga imegawanyika mara mbili, si ni kweli Sheikh Hussein?
Ni kweli kabisa,
Kuna Mukuru kwa Njenga juu na kuna Mukuru kwa Njenga chini. Kwa hivyo tuko chini.
ndiyo.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunawakaribisha kabisa katika hii program, na lengo letu sio siasa wala kuingilia dini ya mtu wala kukejeli dini ya mtu wala dhehebu la mtu. Lengo letu ni kufikisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na imani yetu tunaangalia kupitia vitabu zote mbili, kupitia kitabu cha Qur'ani na vile vile kupitia kitabu cha Biblia. Kwa hivyo karibu sana katika chaneli yetu ili tuandamane pamoja tufanye dawa ambayo inaitwa Dawa Mitaani. Dada, habari gani?
Mitaani.
Habari ya leo dada? Usiogope. Unaitwa nani dadangu? Unaitwa nani? Unaitwa Brenda.
Brenda.
Brenda nani?
Ariviza.
Arivisa. Brenda, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Kristo.
Wewe ni Mkristo. Leo mimi naitwa Saidi, mimi ni Muislamu, naingia katika msikiti wote huko katika nchi yetu ya Kenya. Na wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
PAG.
PAG. PAG, mnamfuata Yesu ama mnafuata Ibrahimu?
Yesu.
Mnamfuata Bwana Yesu. Sasa leo sisi ni Waislamu na tumewatembelea Wakristo ndugu zetu. Hebu mwalimu, ushaisomea kitabu cha Qur'ani ama ushaiona kitabu cha Qur'ani?
Naam, ulishai kuiona?
Nishaiona.
Ushaiona kitabu cha Qur'ani? Umewahi soma? Hebu nikusomee aya moja katika kitabu cha Qur'ani. Hebu mwalimu muoneshe Qur'ani ni kitabu kinakaa namna gani.
Hii ndio Qur'ani na kwa uzuri zaidi.
Hii ndio Qur'ani. Imeandikwa kwa lugha imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, sawa?
Aha. Naam,
Alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, unaona? Kiarabu alafu Kiswahili. Kuna mpaka Qur'ani imetafsiriwa kwa lugha ya Kikuyu, lugha ya Kijaluo. Kwa hivyo leo na Kiluya pia tusisahau.
na Kiluya usisahau.
Kwa hivyo kwa bahati nzuri leo, maana ni bahati nzuri kwako dada yangu, leo utasomewa kitabu cha Qur'ani.
Ndiyo.
Na Qur'ani inawapenda sana Wakristo. Qur'ani inapenda kina nani?
Wakristo.
Hebu tusikie Qur'ani inawatambua Kristo kama kina nani? Sawa?
Swafi swafi kabisa.
Mwalimu nisomee 5:82 kitabu cha Qur'ani, maskani yetu.
Aya 5:82 Qur'ani.
Ehe, inasemaje?
Swafi kabisa, tunamwonyesha dada yetu maandiko matakatifu ya Qur'ani.
Kabisa.
Pia hapa mwalimu inasema na utawaona walioko urafiki zaidi kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Sisi ni kina nani? Kwa hivyo Qur'ani inasema utawaona walio karibu sana na urafiki kwa Waislamu ni wale wanaosema wao ni kina nani? Asante. Kumbe Mkristo na Muislamu wanakuwa ni kina nani?
Ni marafiki.
Marafiki, si ni kweli? Na je, unaweza furahia kuona rafiki yako akiingia katika shimo na hali ya kuwa unaona? Hauwezi furahia, si ni kweli? Utafanya bidii, utafanya juhudi yoyote, bidii yoyote uhakikishe ndugu yako ama rafiki yako hajaingia katika nini? Katika shimo ama katika shida, si ni kweli? Sasa wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, na sote tunadai ya kwamba tunampenda nani? Tunampenda Mungu na tunampenda Bwana nani? Yesu Kristo, si ni kweli? Sasa Yesu, wewe tangu uende kule kanisani wanakufundisha Yesu alikuwa dini gani? Maana mimi hapa msikitini wamenifundisha Yesu alikuwa ni Muislamu. Unaniona? Sasa wewe kule kanisani wanakufundisha Yesu ni nani? Ni Mkristo ama ni Muislamu? Dada anafurahia, dada anafurahia kabisa.
Anacheka. Mm.
Wanakufundisha ni nani? Usiogope, sema tu. Wanakufundisha ni Mkristo ama ni Muislamu? Usiogope. Ama tuangalie katika maandiko, si ni kweli? Tuangalie kidogo katika maandiko. Pale Waislamu, pale nilifundishwa msikitini, hebu nikuoneshe ni wapi Yesu pale msikitini nikafundishwa ni Muislamu, si ni sawa?
Hebu mwalimu nifungulie kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
14:6, kitabu ni cha Yohana Mtakatifu.
14:6 Yohana Mtakatifu.
Hii ni Biblia takatifu ya Wakristo, tunasoma mbele ya msikiti.
Kabisa kabisa. Ehe.
Haya, 14:6 hii hapa inasema ninasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
Inasemaje? Naam.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, nasikia dada, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
Mtu, wewe ni mtu ama ni mnyama? Very good. Kwa hivyo Yesu anasema mtu, mimi na wewe si ni watu, hatuwezi kwenda kwa Baba mpaka tupitie njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Na tukifuata njia ya Yesu Kristo tutapata uzima. Ina maana kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tunapaswa tuingie wapi? Usiogope, kanisani, si ni kweli? Na kama Yesu aliingia msikitini, inabidi mimi na wewe tuingie wapi? Very good. Sasa wewe una pengine kwa imani yako, ni imani tunasaidiana. Kwa imani yako pengine unajua Yesu aliingia wapi? Msikitini ama kanisani? Kwa imani yako usiogope dadangu. Aliingia msikitini. Pengine uko na andiko, uko na basi yote inaweza kusaidia ama nikusaidie? Wacha nikusaidie. Dada anasema yeye kwa imani yake, usiende dadangu, usiende tumalizane.
Ndiyo, msende.
Kwa imani yake, yeye kwa imani yake anaamini ya kwamba Yesu alienda msikitini. Ni kweli? Hebu tuangalie, je, imani yako na Biblia iko sawa ama imekosea? Si ni kweli? Mwalimu, nifungulie kitabu cha Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4 mstari wake wa 16
Ehe. 4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu.
inasema hivi: naye Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Naam. Naye Yesu akaenda Nazareti. Kumbe Yesu alienda Nazareti, pale alifanya nini? Kwa hivyo hapa ni pahali amelelewa, amekulia, si ni kweli? Pengine amesomea huko kama alienda shule, si ni kweli? Hebu tuone nini alifanya. Endelea mwalimu.
na siku ya
Na siku ya Sabato, siku ya Sabato watu huenda kufanya nini? Very good, kumwabudu Mungu, si ni kweli? Kwa hivyo Yesu siku ya Sabato akachukua majukumu kama ya mwanadamu, akaenda kufanya nini? Kuabudu Mungu. Hebu tuone alimwabudu Mungu vipi. Endelea.
Sabato akaingia katika sinagogi
Na siku ya Sabato tunaambiwa, na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Dadangu, je, unajua nini maana ya desturi? Haujui. Desturi maana yake ni tabia, sawa? Kumbe ina maana tabia Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje? Sinagogi. Very good. Ina maana kama tunampenda Yesu na tunataka uzima wa milele, mimi nawe tutakuwa tukienda nyumba inaitwaje? Asante sana. Je, unajua nini maana ya sinagogi? Mimi nikiulizwa nasema ni gari ya Mungu. Je, wewe ukiulizwa utasema ni nini? Ni sehemu ya kuabudia, si ni kweli? Hebu mimi na wewe na Biblia, nani kweli? Nani anasema ukweli kati yangu mimi wewe, mimi na wewe, nani anasema ukweli na Biblia? Very good. Kumbe Biblia ndio inasema ukweli, si sawa? Hebu tuangalie, na nadhani tutakubaliana mimi na wewe. Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani? Wanaweza kutudanganya? Hebu tuangalie nini maana ya sinagogi. Mwalimu, nisomee ukurasa wa 1000
1387.
sawa sawa,
Hii hapa inasema hivi, nimuonyeshe dada yetu aweze kuona neno sinagogi hili hapa limeandikwa dada, sawa?
muoneshe kabisa. Hebu soma mwenyewe.
Nasema maana yake nini? Msikiti wa Wayahudi, sio? Ah, sawa.
Very good. Kumbe Yesu alikuwa ni Myahudi, si kweli? Leo Myahudi ni dini ama ni kabila? Myahudi si ni kabila? Very good. Ina maana Myahudi kabila akiingia kanisani anakuwa dini gani? Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani? Mfano, Kikuyu akiingia kanisani anakuwa dini gani? Asante sana. Na Mkikuyu akiingia msikitini anakuwa dini gani? Very good. Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia katika sinagogi. Ina maana anakuwa dini gani? Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia katika sinagogi, sawa? Na tulikuta sinagogi ni nini? Msikiti. Very good. Yesu Myahudi akaingia katika msikiti, anakuwa dini gani? Asante. Ina maana kama tunampenda Bwana Yesu, mimi na wewe tutaingia katika nyumba inaitwaje? Msikitini. Wasemaje umfuate Yesu wewe Muislamu upate uzima wa milele?
Twende
Wasemaje umfuate Bwana Yesu, uwe Muislamu kama Yesu? Vile tumeona ameingia msikitini, uingie msikiti huu uko hapa karibu, unasemaje?
uingie msikitini, ndio huu Al-Huda Masjid kwa Jenga, ndio hiyo.
Unamjua Maria? Maria ni mamake nani?
Assalamu alaikum.
Mamake Yesu. Na Maria mamake Yesu alikuwa anavaa kama kina nani? Sema tu ukweli, si ushaona ile movie inaitwa Jesus of Nazareth? Ile filamu ya Yesu na Maria hujaiona? Haujaiona? Yesu alikuwa akivaa, mamake Yesu alikuwa akivaa kama Waislamu. Alikuwa anavaa hivyo. Ina maana pia Maria ni dini gani? Ah, wasemaje umfuate Maria na Yesu uwe Muislamu? Dini nzuri. Tena dini garantii na kufanya inakupatia uzima wa milele. Unasemaje? Hebu sikia Qur'ani vile inasema mwalimu, Qur'ani 3:19.
Ndiyo. 3:19 Qur'ani inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Naam, inasemaje?
Bila shaka, yani bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka. Naam. Kumbe dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Unaona, kumbe Uislamu ni dini ya nani? Ya Mungu. Angalia tena Qur'ani, maneno mazuri sana. Nimekwambia Qur'ani kitabu kizuri, kitabu cha watu wote, kitabu cha watu wote. Sasa pengine uko na swali lolote ungependa kuuliza?
Just any question.
Question yoyote, swali lolote pengine unaona Waislamu wakifanya, ungependa kujua, tashwishi yoyote tuweze kusaidiana?
Tashwishi yoyote katika Uislamu, jambo ambalo hujafahamu kuwahusu Waislamu,
Hakuna. Sasa wasemaji wa Muislamu uwe kama Yesu, kama Maria, wasemaji
au nini kinakuzuia pengine kujiunga na Uislamu?
kujiunga na Uislamu? Usiogope dada. Wasemaji sawa, lakini si umeelewa? Umeelewa kwamba dini ya haki ni dini gani? Dini ya kweli mbele ya Mungu tumesoma ni dini gani?
Wewe bro, tunakuja sahi.
Ni gani? Ni Uislamu. Haya, tumekuta Yesu alikuwa nani? Kwa hivyo umeelewa kwamba kutoka leo Yesu ni dini gani? Inabaki wewe kufanya nini? Wasemaje?
Karibu sana sawa dada, nakukaribisha sana sana.
Karibu sana. Sawa, asante sana dada yetu, tunashukuru kwa muda wako. Haya, bado tuko Dar mitaani katika inaitwa Jenga.
Jenga down. Kuna bro yetu hapo, nafikiri ndo mume wake.
Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu, habari gani? Habari ya leo ndugu yangu, sio mbaya. Ndugu yangu unaitwa nani? Naam? Evans.
Kuna tulia tu.
Emmanuel. Ah, very good. Emmanuel, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo? Wewe sio Muislamu. Na bwana hapo kwa Uislamu umekataa na nguvu hivi. Hapo kwa Uislamu ndevu zenyewe unakaa sunna, ahlus sunna wal jamaa.
Tunaona ndevu.
Unasema aje? Tunakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni dini nzuri. Uislamu ni dini ya manabii. Ushawahi kitabu cha Qur'an? Hujawahi somewa? Na pengine kuna mtu yoyote ambaye amekufundisha kuhusiana na Uislamu? Hakuna hata mmoja. Hata rafiki yangu huyu hapa hajakufundisha hata kidogo, hajakukaribisha, amesahau tu kidogo. Hebu tukusomee kitabu cha Qur'ani usikie utamu wa Qur'ani, sawa? Kwanza wewe dini yako dini gani? Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu? Hauendi kanisa? Hebu sikia Qur'ani inasema. Sasa uendi kanisa, hauendi kanisa, hauendi msikitini, uko tu hapo.
Hauendi msikitini na unaamini kuna Mungu.
Naamini Mungu wako.
Unaamini Mungu wangapi?
Unapoamka asubuhi lazima ujue Mungu ndiye anakuamsha asubuhi.
Very good. You see, kweli kabisa.
Ah, Masha Allah, Masha Allah, itikadi nzuri.
Sasa sisi wacha tukukaribishe katika Uislamu, tusifuatilie sana, tukukaribishe tu katika Uislamu. Hebu mwalimu, kwanza nisomee Qur'ani 238, tumkaribishe ndugu yetu katika Uislamu.
Haya, 238 hii hapa Qur'ani.
Muoneshe, hebu tumuoneshe kwanza Qur'ani vile imeandikwa. Songea tu hapo usome. Usiogope msomaji wetu, mwalimu mkuu.
Hii hapa. Naam.
Unaona Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, sawa? Alafu inatafsiriwa kwa Kiswahili ama kwa Kijaluo ama kwa Kikuyu, lakini ile original, maandiko original yako katika lugha gani? Kiarabu, si ni kweli? Sasa hebu tusikie Qur'ani inatuambia nini, mwalimu? 238.
Inasema Uislamu, huo Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba
Ehe. Uislamu, Uislamu, unasikia Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni pambo nani ametupamba? Kumbe Uislamu ni pambo la nani? Je, Mwenyezi Mungu anaweza pamba kitu kibaya? Hawezi. Na maana dini ya Kiislamu ni dini Nzuri kabisa, si ni kweli? Aendelea mwalimu.
Inazidi na kusema kuweni na nyinyi Waislamu.
Naam. Kuweni Ndugu yangu, Qur'an inasema kuweni na nyinyi kila nani? Mimi tayari ni Muislamu, rafiki yako pia hapa ni Muislamu, sawa? Amebaki nani kuwa Muislamu?
Ni wewe tu.
Ndugu anacheka. Amebaki nani kuwa Muislamu? Yeah? Hausemi kitu. Hata tutaki useme kitu. Tunataka tufuate dini nzuri, dini ya Kiislamu. Si kweli? Tena angalia dini ya Kiislamu. Yaani usipofuata Uislamu kuna hasara yake, na ukifuata Uislamu kuna faida yake, sawa? Kwanza tuanze na faida. Mwalimu, nisomee Qur'ani, Qur'ani 40 40.
Qur'ani
40 40. Hebu sikia faida ya kufuata Uislamu, alafu nikuoneshe faida ya kutofuata Uislamu. Twende mwalimu.
Aha, 40 40 eh?
40 40.
Ninayo. Inasema afanye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Afanye ubaya Nasikia Qur'ani vile iko na maneno mazuri, yaani haina Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hawezi kukudhulumu, sawa? Yaani ukifanya ubaya utalipwa na huo ubaya wako. Yaani ukiiba, adhabu ya kuiba ndio utapewa ile adhabu yako ya kuiba, sawa? Endelea mwalimu.
Na afanye wema,
Na afanye wema, ikiwa sasa wewe unafanya wema,
akiwa mwanaume au mwanamke,
yeye ni mwanaume ama mwanamke, naye awe ni Muislamu, sharti lazima uwe Muislamu,
naye ni Muislamu, naye ni Muislamu, hao wataingizwa peponi,
Naam, hao wataingizwa peponi, yani paradiso,
waruzukiwe humo bila hisabu.
Waruzukiwe humo bila hisabu. Kumbe ukifuata Uislamu utaruzukiwa nini? Naam. Okay, sasa sisi tunazungumza tu mawili matatu. Ameshapanda hivi.
Oh.
Karibu sana ndugu yetu.
Karibu, lakini sasa asante kwa muda wako pia. Aye, ufikirie hiyo maneno sana bana.
Kwa hivyo bado tuko katika dawa mitaani. Tunazungumza tukipatia watu.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Kiislamu, kila anayeangalia video zetu na kufuatilia da'wa tunazozifanya. Tuko hapa sehemu ambayo tuliwaelezea last week kwamba tulikuwa na nia ya kununua kutoka kwa mzee wetu hapa, karibia tu hapa babangu, kutoka kwa mzee wetu hapa bwana Kirugo. Bwana Kirugo, sasa hivi tumetoka kwa chief na tumemalizana kwenye malipo, na sehemu ambayo ametuuzia ni hii hapa nyuma. Nataka ionekane kidogo. Hii ndio ametuuzia, hii ndio ilikuwa yake. Sasa tumebakisha hizi mbili tu za hapa nyuma. Hii ndio ilikuwa yake, na kuanzia leo ni yetu, na agreement na document na sale agreement iko hapa. Kama kamera inaweza ikaichukua vizuri iweze kuonekana, itakuwa ni vizuri sana. Ametuuzia shilingi 50,000 na tunamshukuru kwa sababu hajatufanyia uzito na amekubaliana na sisi. Hapa tukimaliza sasa, tunatakiwa kuweka fence hapa na tunahitaji bado kuchukua hizi mbili. Kama Allah amekujalia chochote kitu inshallah, hii ni wakfu, hii ni sadaqatul jariya kwako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake iliyotukufu, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa bithalatha, anapokufa binadamu amali zake zote zinakatika isipokuwa kwa mambo matatu. Awalan sadaqatul jariya, au ameacha sadaqatul jariya katika ardhi, katika dunia. Maana yake kila anapolala katika kabri hiyo Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu na anapata maji ya Jannatul Firdaus. Tunakuombeni kwa ajili ya wakfu ya msikiti tuweze kutuchukulia hizi mbili, imebakia kama 250,000 nafikiri, au sio? Zote mbili. Kwa hivyo inshallah tunasubirini majibu kutoka kwenu inshallah, tushikane.